Na hujambo mtazamaji wa TBC1 BIMASHADA, karibu katika Sauti ya Wanawake. Tuwasikie wanawake mbalimbali ambao tunawatembelea na kuzungumza nao, tukitazama fursa mbalimbali ambazo wao waliziona na wakazikamatia, lakini lengo ni kupa elimu wewe ambaye bado hujaona fursa hiyo, lakini huenda umeiona lakini una sita sita kuanza. Kwa hivyo wao watatusimulia ili tuweze kuona namna gani unatoka hapo ulipo kusogea mbele zaidi. Naitwa Shamimu Mlacha, mwenyeji wako katika BIMASHADA. Tukutana hapa bibi, mama, shangazi, dada kuyazungumza ya kwetu wanawake, na ndio maana tunasema BIMASHADA ni sauti ya wanawake. Na hii leo tumekuja bwana Tabata, na Tabata huku tumeletwa na dada mama, shangazi, huenda pia hivyo vyo vyote anavyo, atatueleza safari yake. Anaitwa Dati Sinkara. Maana ameniambia hilo jina ukiweka saa tu unakuwa umebadilisha, umepeleka kwenye jinsia nyingine. Kwa hiyo Sinkara ndio inabaki kwenye jinsia ile ambayo imekusudiwa. Tutakuja kuzungumza naye hapa tufahamu safari yake. Yeye ni mbunifu wa mavazi. Safari ilikuwaje? Alianzia wapi? Aligundua wapi? Alisoma ama na nini? Tutakuja kuzungumza naye. Kwa hiyo usitoke, kuna darasa hapa kwa ajili yako wewe mtazamaji wa TBC1. Na mtazamaji, kama ilivyokueleza, tukirudi tutakwenda kuzungumza moja kwa moja na Dati. Dati, karibu sana.
Asante sana.
Hii ni BIMASHADA ya TBC1. Nimetambulisha vyeo vitatu. Dada, huenda pia ni mama, na shangazi. Tueleze tu kwa ufupi wewe ni nani?
Okay. Kwa majina naitwa Dati Tatu Sinkala. Mimi ni mjasiriamali na katika sekta ya ubunifu wa mavazi. Ya, mimi ni designer kama mnavyoona, nashona nguo za aina mbalimbali. Tunashona nguo za kike, za kiume, mapazia pia, tunajishughulisha na bidhaa za kuuza vitambaa, yani accessories zote zinazohusiana na masuala ya fashion and designs. Yeah. Mimi ni mama, ni mama, ni dada pia kwa wadogo zangu na ndugu na jamaa, ni shangazi pia. Kwa hiyo vyeo vyote ni vyangu. Yeah, karibu sana.
Tumjue Dati wa wakati huo kutoka mpaka kuja kwenye hiki chote ambacho umetueleza unakifanya kwa wakati mpaka kujipata kwenye ujasiriamali.
Okay. Nikizungumzia habari ya Dati, Dati by professional ni mchumi, nimesomea economics, lakini ukija upande wa nina degree ya economics.
Ya katika level
Yeah. Na degree ya economics.
mchumi aliona fursa.
By the way, diploma yangu ni mambo ya social. Nimesoma masomo ya social work. Yeah. Lakini ninapokuja kuzungumzia upande hii wa fursa, hii ni career ambayo nimezaliwa nayo. Ni passion yangu naipenda. Nakumbuka since nikiwa mdogo, kama nikiwa darasa tatu nilianza kujishonea uniform. Yeah, wazazi wangu ni mashahidi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana hii kazi ya kushona shona kazi za mikono. Na unajua katika hizi kazi hapo nyuma kidogo wazazi wetu wao wanaiangalia kwa namna nyingine. Unajua ile uko mtoto mnauliza ukitaka kuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Wanataka sikia umesema daktari, yani vitu vikubwa kubwa huko.
Ehe, mimi nasema ehe, ni sawa nataka niwe fundi. Ah, yeah. Yaani nilikuwa namkwaza sana mamangu. Yaani at least babangu kidogo alinielewa kwa sababu hata nilikuwa katika masomo nikisoma ananiambia jitahidi ukifaulu na kununulia cherehani. Jitahidi ukifaulu nitakununulia mashine. Kwa hiyo akawa amenitia nguvu kwa sababu ni kitu nilichokuwa nakipenda. Kweli nilipomaliza darasa la saba nilifaulu, yani na kabla hata kuona matokeo nikaona mzazi anakuja na mashine. Yani nikajua nimefaulu, kwa hiyo nilifurahi sana. Yeah. Hivyo nikasoma sekondari nikamaliza, by then sikusoma high level, nilienda tu certificate, then nikaenda diploma, baadaye nikabadilisha ndo nikasomea kwenye, nikachukua uchumi. Lakini sambamba na hilo nilishaajiriwa, nilishafanya kazi, nikaajiriwa kwenye ma organization. Nimefanya Plan International, nimefanya UNDP, nikafanya na watu shirika moja inaitwa Development Concern, ndo shirika la mwisho ambao kufanya hiyo kazi. Lakini baadaye katika kufanya hizo kazi zote, lakini nilikuwa na msukumo kwa sababu nilikuwa naifanyia nyumbani tu, nafanya Yani kama passion, sikuichukulia ile serious kwa sababu nilikuwa naamini kwenye kusoma. Ehe. Lakini katika safari yangu hiyo ya shughuli za hapa na pale, kujitafuta katika maisha na nini, tunaangalia pia na maslahi, nikaona nifanye nini ili niweze kujiongeza. Unaona eh? Basi nikapata wazo, nikafungua ofisi yangu. Nakumbuka mara ya kwanza nilifungua ilikuwa mwaka 2018. Ehe, nilifungua ofisi pale Mabibo. Nimefanya fanya, sikubezi sana kwa sababu nilikuwa bado nimeajiriwa, nafanya, naweka watu, naenda narudi, lakini baadaye nikaona watu kama hawafanyi vile ninavyotaka, unajua eh? Kwa unataka kufanya kitu chako mwenyewe. Baadaye mkataba ulivyoisha kwenye kuajiriwa kule, nikaamua sasa kuja kustiki kwenye masuala ya ushonaji mimi mwenyewe.
Ni kwa mara ya kwanza nimekutana na BIMASHADA ambaye yeye alingoja mkataba wake ukamalizika, akaamua ingie moja kwa moja kwa fursa. Baadhi ya wanaokutana ama asilimia kubwa wanaokutana nao, wengine unakuta ameona fursa huku, anapima, anaona mbona kama huku nikitoa muda wangu zaidi kwenye hiki nilichokianzisha naweza nikapata zaidi, kwa hiyo anaamua kuacha kazi huku anaenda huku. Leti, umetuambia ulianza kushona nguo zako mwenyewe za shule. Yaani uliwezaje? Yaani ulikuwa unashonaje? Kwamba ulikuwa unatumia cherehani kwa mkono, yaani ilikuwaje kuwaje?
Ya, kwa kipindi hicho nilikuwa nashona kwa mkono. Yaani nilikuwa nashona kwa mkono kabisa. Nilianza kushona nguo kwa mkono kwamba nilikuwa na tabia kuchezea, si unajua kipindi kile tulikuwa na midori. Hata tunasoma ilikuwa na sanaa ya mikono enzi zile sasa tunasoma. Kwa hiyo kuna somo lile la stadi za kazi zile za mikono. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza vile vimidori mwanasesere. Natengenezea wenzangu, alafu na ile ukishona mdoli wangu kapendeza sana nikakushonea. Anashonea dati wanakuja na washonea hivyo ni kwa mkono.
Hapo unashona midoli na nguo za midoli.
Midori kama nilikuwa miaka 10 kumi na ngapi hivi, yani nilikuwa mdogo by then, darasa la tatu. Yeah, ehe. Kwa hiyo nikaenda hivyo, lakini baadaye nilipokuwa nimemaliza shule ya msingi, mzee wangu pia alininunulia mashine.
Ndio tuambia ulivyomaliza la saba pale akakuletea kama zawadi. Yaani ulikuwa unakata kabisa muundo wa shati, wa sketi, ushone kwa mkono, yani hapo ndo
Kwa kipindi hicho sasa nakati na shona, nilikuwa nashona roko. Nasemaje, nilikuwa nashona roko. Nilikuwa na tabia nachukua shati nafumua na kata ambazo zilikuwa zimeshashonwa, yani kama nina shati yangu ya shule imechakaa au yani unajua uko na kile kitu na tabia nilikuwa nachana nguo na kandamizia na shona. Nilikuwa sijui vipimo wanapimaje, wanakuaje, nilikuwa sijui hata kutumia ile tape nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa nashona tu kwa makisio, yani na kiona nimependa kinakata nakata nashona, ikikaa vibaya nafumua tena narudia hivyo bila kwenda na vipimo vyovyote kwa sababu sikuwa na utaalamu wowote.
Baadaye sasa utaalamu kwa uliutafuta ama ndo hiyo tu katika passion ikaenda mpaka ehe.
Nilikuja nikautafuta. Ni nakumbuka ukiwa darasa saba, kile kipindi cha katikati kile cha kusubiri kwenda sekondari matokeo kile, nilikuwa na tabia jirani, na wakati tunakaa kuna majirani wale walikuwa wanashona shonaga pale nguo. So nilikuwa na tabia hiyo kwenda kushinda kwenye vijiwe vya kushona. Kuna anti mmoja hivi sijui yupo anatoka Anti Mary, huyo mama Mary alikuwa hapo mtaani kwetu, alikuwa anashona shona.
Wakati ilikuwa ni wapi?
Ah, kwetu Dodoma. Kwetu ni Dodoma, ilikuwa Dodoma kule Nkuhungu. Kwa hiyo nilikuwa na tabia kwenda namwangalia mama Mary anavyofanya, namuuliza muuliza pale ananijibu hivyo, naweka kichwani, nikimuuliza hivyo ananijibu, naweka kichwani. Lakini baadaye pia mzazi nimeanza kusoma masomo ya form 1 baada ya kutoka matokeo kama mwezi mmoja miwili hivi, nikapelekwa kusomea nanili tunaita nini ile English course ile kujiandaa pre form 1. Ehe, kwa hiyo nilikuwa nikitoka pre form 1 napitia kwa fundi. Baba alinipeleka kwa mama mwingine anaitwa Mama Helen huko huko mjini. Nikitoka kule kwenye pre form 1 napitia pale kwenye ufundi, naangalia, najifunza, then narudi nyumbani. Ehe, kwa hiyo hata nilipokuja kuanza sekondari tayari nilikuwa najua napimaje, nafanyaje, yeah.
Inaonekana kama baba alikuelewa mapema ama aliona kitu kwako mapema. Maana mpaka kuletea cherehani ni kwamba alikuwa ashaona kitu. Pasi na shaka bado yupo.
Yupo.
Anajisikiaje hivi akiona kwa hatua ulizopiga, lakini ile cherehani ambayo alikukabidhi ni kwa namna gani na yenyewe ilikutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kwa kweli anafurahi na alikuwa ananipa msukumo kiivo, lakini alikuwa ananiambia yani hapa sio pa kustiki sana. Alikuwa anaamini pia na yeye kwenye kusoma. Kwa hiyo alikuwa anasema Usi nanili hapa unaweza ukawa fundi pia ukawa umejiendeleza huko ukaendelea kusoma usome, lakini hivyo. Kwa hiyo akawa ananipa msukumo sio ule sana, unajua wazazi wetu wa Kiafrika sio Tanzania hivyo. Kwa hiyo hata na mimi sikuwa na msukumo sana. Yaani kwa kipindi hicho sio kwamba nilikuwa tayari nashonea watu nini. Mimi mpaka nimemaliza sekondari, yani nguo ninazoshona ni zile ninazovaa wadogo zangu, marafiki zangu shuleni, tena bila hata malipo, yani vile sinaona raha nashona. Kwa hiyo nilikuwa sijaifanya kama ni biashara wala sikuwaza kama itakuwa kitu cha nanilisha biashara. Na hata yeye kweli alinipa nguvu. Yaani nikasema hey, kumbe inawezekana eh. Kumbe mashine ninayo, yani mashine naitunza iko mpaka leo, maana ni kama miaka si mingapi huko nyuma imepita, muda sana. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo mashine ipo hapo. So nikaa nikisafiri mpaka nikaja nikaolewa, nikaa na mashine yangu nayo nashonea nyumbani hivyo, najifunzia. Hata nilikuwa nafundisha fundisha watoto wangu, mimi na watoto eh. Katika watoto mmoja tu ndo ambaye anapenda hiyo nanili. Kwa hiyo hivyo.
Wa kike wa kiume?
Anayependa wa kiume, anaitwa Richard.
Nini ilikuwaje akapenda? Ni kwa sababu alikuwa anaiona nyumbani au maana unajua si wenyewe wakati huo utotoni ulikuwa ukimwona, kwa sababu sasa hivi si ndio zimekuja hizi za umeme za kisasa, lakini kuna ile ambayo ulikuwa unakanyaga ya kusukuma mguu, ulikuwa unaona mtu unaona raha tu kufanya hivyo. Yeye alipenda hiyo, nadhani ambayo baba alikununulia ilikuwa ni Umeona mambo aliiona hiyo.
ya kusukuma. Hiyo aliiona. Pia yeye alikuwa anapenda sana yani vile ninavyokuwa nakaa na katakata ile mikasi, nikiwa nakata nguo inatokea nguo. Ni mtu ambaye yani unaona kabisa yuko interested, yani tofauti labda na dadake, anaweza kukuta unakata hapo akakuangalia yeye, labda akamwambia nishikie fanye hivi, akamwambia yani hana habari, lakini nipe mimi nifanye au nipe mimi. Nikagundua ni ana kitu na yeye anapenda kwa namna moja au nyingine anapenda.
Safari ya kwanza kuingia kwenye ubunifu moja kwa moja na wakati huo mkataba ulikokuwa unafanya ukawa umekamilika, ilikuwaje?
Okay, kipindi hicho nimeanza kufanya hii kazi. Kwanza nilianza kuifanya nilikuwepo bado nipo kwenye ajira. Kwa hiyo na kiu ya kusema ngoja sasa nisimame mimi mwenyewe niweze kuifanyia mwenyewe, niliona kuna faida. Ehe, kuna faida. Na baadaye katika hali ya kujitangaza, kufanya kupenda hii kazi, kutafuta wateja, nikaona nina wateja wengi mno ambao yani sasa ukiwaachia vijana kuimanage kazi yako na kufanya vile unavyotaka inakuwa kama yani ilikuwa hainivutii. Nilisema ngoja niendelee kufanya kazi kwanza, sikuweza kusimama kwa mara moja kwa sababu kazi niliyokuwa naifanya ilikuwa ni ya mkataba. Alafu pia nikaa najipa muda wa kuweza kupata kipato. Unaona eh, nikasema siwezi nikaacha ghafla wakati sina mashine. Kipindi hicho nilikuwa na mashine mbili. Unaona eh, nikasema ngoja nijikusanye kusanye ili niweze kufanyaje kusimama sasa nikiwa na ofisi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinahitajika ndani ya ofisi. So nilipomaliza mkataba sikutaka tena kurudi, ndio nikawa nimeanza sasa.
Na wakati ulianza vipi? Kwa sababu ulivyotueleza hapa ni kama kila kitu kiko hapa, na wakati huo ulikuwa unasema unajikusanya. Safari ya kwanza ilikuwaje? Ya vup au ilikuwa ni leo unaona hiki, kesho unaongeza hiki?
Okay, yeah. Sikuanza kwa mara moja pap, nilikuwa naongeza kimoja kimoja kikawa vinanikuta humo humo ndani. Yeah, nilikuwa naongeza kitu kimoja kimoja, na kama unavyojua, unajua saizi dunia inaenda inatanuka sana. Ehe, kulikuwa kuna uhitaji wa kuwa na mashine zile kubwa, industrial mashine. Ehe, kwa hiyo kama hizo mashine ilinikuta nikiwepo tayari nimeshaanza na hizi mashine ndogo. Ehe, pia nikapata idea pia kwamba ninaweza baada ya kutoka hapa kwenda kununua vitambaa, nianze kutafuta vitambaa, kumbe ninawezekana nikanunua vitambaa nikawa na duka langu mimi mwenyewe la vitambaa, unaona eh. Kwa hiyo nikawa nimenunua vitambaa, vitenge pia nauza mwenyewe. Kwa hiyo hata mteja akija anachagua kitenge chake namshonea vitambaa nashona hivyo. Ndo nilipokuwa nimeanza.
Ni nguo zipi ambazo unasema hizi mimi ukinikuta na shona au nikikutolea vazi fulani lazima urudi, au huko utakapoenda uje na wengine?
Okay, ninapenda sana kushona nguo za shughuli. Ehe, na nguo za official ambazo ni casual. Kwa hiyo huwa najisikia raha sana nikiwa nashona nguo kama hizo mashela. Ehe, nguo za official hizi kaunda suti.
Doti, ngoja kwanza. Wakati unaolewa ulikuwa ushaanza kufanya hii shughuli?
Nimeolewa sijafanya.
Nataka kujua, si ajabu hata nguo yako ya harusi ulikuwa ulijishonea.
Nilikuwa bado kabisa, nilikuwa sifanyi. Yeah.
Kwa hiyo za shughuli ndio uko vizuri zaidi.
Za shughuli niko vizuri zaidi na za official, za ofisi kuliko hizi casual casual za kawaida. Yeah.
Au changamoto ambayo
Changamoto ipo kwa wateja. Wateja unajua wateja wanaaminigi sana wafundi sisi ni waongo. Unaweza ukakuta mteja anakuletea nguo, unaweza ukawa umepata mistake hapa na pale, labda ukawa umemcheleweshea nguo. Kwa hiyo ukutana na watu ambao ni wakorofi, unafahamu hiyo nayo pia ni changamoto. Afu kitu kinginewe nani nini, hata mashine katika utendaji, sijui naweza nikasema na ni changamoto. Vifaa ambavyo sasa hivi vinazotumia ni za kisasa zaidi, unaona eh? Hiyo nayo ni pia inaweza ikawa ni changamoto, na hata hii mishono, maana sasa hivi wateja wetu wengi sana wanachukua vitu kwenye mitandao. Mtu anachukua nguo imetoka huko nje, yani kitu cha yani unashona vitu ambavyo vinakupa kuumiza kichwa, japo ni kitu kizuri, vinakuongezea ujuzi, lakini inakuwa changamoto pale unapokuwa umekosea sasa kwa mteja. Mteja anataka hiki, umeenda kutoa hiki.
Ni tukio gani unakumbuka ambalo mteja alikuletea anataka hiki alafu ikaenda tofauti? Na ushakutana na wateja wale ambao wanataka dati tu, hataki, kwa sababu kuna watu umewapa ajira pia hapa.
Yeah. Ilishai kunitokea kweli hiyo. Ilishai kunitokea mteja ametaka nguo hii, mimi nikashona kitu kingine tofauti kabisa na kile. Na nilifanya hivyo, tulichanganyana, yani kwamba alinitumia mishono miwili tofauti. Tukawa tumechagua hii hii, unajua mtu anaweza kukwambia napenda mikono kwenye nguo hii, anaweza kaipata picha ya kwamba nguo yako hii napenda hii mikono tu, alafu hii hapa napenda ilivyokaa chini, hii hapa napenda ilivyokaa hapa katikati. Kwa hiyo tuna combine tunapata nguo moja. Kwa hiyo mwisho wa siku mteja akanitumia hivyo, tulikuwa tumeshazungumza, baadaye akasema au nishonee ile ya kwanza. Kwa hiyo kitendo cha kuniambia nishonee ile ya kwanza, nikahisi ni nguo yote ile ya kwanza. Nikamshonea ile nguo ya kwanza bwana. Ilikuwa balaa na alinisusia, ila baadaye tukakaa tukaelewana, nikamwambia nitaingia gharama, unajua biashara sometimes ni hasara ya nikamtuliza kwa yani nilimshonea kitu ambacho alichokuwa anakitaka, ile ikawa hasara yangu. Ya tukamaliza hivyo akalizika basi.
Na nataka kuuliza hapo hivi, hasara kwa ninyi ambao mna design nguo ni hasara ipi ambayo ama ni hasara zipi ambazo mnakutana nazo?
Hasara sometimes zipo kwa sababu unaweza ukashona nguo bahati mbaya ukaunguza. Hiyo sio kesi ya mteja. Unajua ni kesi yako. Au ndo kama hivyo unaweza ukashona nguo ambayo sio chaguo la mteja. Umeelewa? Sio chaguo la mteja, ukaifanyia nanili, ukaja ukaifanyia mistake, ukakosea, umeona? Ukishakosea ina maana tayari hapo umefanyaje? Umeharibu, ni hasara kwako. Ni wachache sana, baadhi ya wateja ni wachache sana ambao wanakuwa na uelewa, mtu anaweza akakuelewa. Hasara nyingine zinatokea kwenye nanili mishono style, mtu amechagua hiki, umeshona hiki, au imembana au kidogo mistake zinatokea. Kwa hiyo inapokuja kutokea kwamba mteja sasa anakwambia sihitaji hiyo, nataka kile nilichokitaka mimi, na wewe hutaki kumpoteza mteja wako, inabidi tu ufanye kile anachokihitaji.
Dati, una familia, ni kwa namna gani haikuathiri ama ni vipi unaweza kupiga miguu yote miwili
kwenye familia? Kwenye kazi yangu mimi sijaona effect yoyote kwa sababu ni kitu ambacho kinaniendeshea maisha na familia. Ni kitu ambacho kinapeleka watoto wangu shule, yani kitu. Kwa hiyo kazi naona kama nimeiweka mbele kidogo, ninaiheshimu na ninawajibika kwa sababu kwenye kazi una muda wa kufanya kazi na kuna muda pia wa familia.
Tuanze kwanza kujua soko lako Dati. Ni hapa nyumbani ama tumeshavuka nje na kuna namna umetengeneza brand yako? Maana tunajua soko ni brand.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi soko langu liko ndani na nje kidogo. Nasema nje kidogo kwa sababu gani? Kama awali nilivyokuambia nilishafanya kazi. Kwa hiyo nilifanya kazi, nilibahatika kufanya kazi na Wadenish na Wafinland. Kwa hiyo wale ni wadau wangu pia.
Huwa nashona nguo nazituma nje zinaenda. Na wao wanakuwa na wateja wao, kuna marafiki zao labda wananiambia tunao wanapenda sana vitenge na batiki kutoka huku kwetu. Hawashoni kama hizi za kwetu za vitambaa ambazo watakuwa wanapata. Lakini nguo zao za vitenge, batiki huwa nashona naenda huko nje. Pia huwa nafanya huwa naaliwa kwenye maonyesho. Ehe, nishawahi kwenda kwenye maonyesho Kenya, nishawahi kwenda kwenye maonyesho Uganda, na hata nje ya mikoa huwa tunafanya kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kuna nili kukuza masoko. Zambia nakumbuka mwaka jana nimeenda Zambia, nilikuwa na marafiki wa huko nao pia nikawafanyia. Kwa hiyo hata wanapokuwa na kazi zao na nguo zao, kwa sababu mimi na vipimo vyao, wana tabia hata kunipimia, mtu anakutumia picha, "Dati nishonee kama hiyo niagizie." Unashona, unawatumia.
Ni vipi sasa unajiandaa kuongeza wigo na nguo zako, ushafikiria kuweka lebo yako? Kwa sababu kama umefikia tu una marafiki wa nje ya nchi, unaweza ukaikuza na tukaona pale na Made Tanzania, walau jina la nchi yetu ama nchi yetu na yenyewe ikakua.
Ni kweli. Nimefikiria hilo. Nilifikiria hilo na lipo kwenye process kwa sababu nilikuwa na maono ya kwamba ninatakiwa nitengeneze tayari ready made, nguo ambazo kama hizo unavyoziona ambazo tayari zimeshashonwa zinauzika. Sema sasa kwa wenzetu nje mtu anataka ajue nguo ina size ngapi, si unajua aweza akakuuliza. Alafu na sisi huku tumezoeana, tunafahamiana, unajua sisi wa Tanzania wengi, wa Bongo au wa Afrika wengi maumbile yetu, maumbo yetu ni tofauti na wao, unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukashona nguo, unaweza kushangaa unasema nashona XL, kwa mzungu ikawa ni kama XXL, yani huko. Huyu anavaa large, wao size zao ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo unapokuwa unashona nguo nyingi ambazo unashona ready made, huwa anatumia vipimo vya worldwide, ile tunasema vipimo vya kitaifa, ehe, vya kimataifa, ehe, ambavyo vinavalika na watu wengi, lakini za hapa kwetu huwa nashona hazina hizo lebo na nini na nini. So hilo swali lako ni kwamba nipo kwenye mchakato wa kufanya hivyo.
Hivi za hapa nyumbani pia unaweza ukashona, mimi nikaja tu hapa nikasema "Dati, naomba ile," au ndo mpaka tubani tu, unipunguzie yani ili nikae?
Ah, za hapa nyumbani naweza kushona nyingi, unaweza kashona ukaikuta ni size yako, nikajua kabisa ehe, wewe kifua chako, hips na urefu, ukavaa ikakufiti ukaondoka nayo. Mtu anakuja anavaa na mfiti anaondoka nayo. Ya, anaondoka. Labda kama kidogo itakuwa imezidi hips, ujue kabisa hii sio kipimo chako, au unaweza ikawa ni kipimo chako, lakini kama nilivyosema awali, unajua maumbile yamepishana. Huku ikakutosha, huku ikakupwaya kidogo. Kwa vile upo kiwandani, tunakurekebishia tu hapo.
Kwa kweli hapa ni kiwandani. Kitu gani unafurahia kwenye kazi yako?
Ah, huwa napenda sana mteja wangu akivaa nguo afu ikamfiti. Umeelewa eh? Yaani vile umemshonea nguo akavaa ikamfiti. Alafu pili huwa napenda mteja akiappreciate, yani akivaa, unajua kuna nguo una mtu unamshonea, unamsikia, unamwona mtu anasikia raha sana yani. Ya, huwa mimi najisikia raha zaidi yani.
Dati, muda wetu si rafiki sana, pengine ujumbe wako kwa kina mama ambao pengine wanaona ndoto, kwa sababu umetuambia kuna kijana wako tayari na umeona anafanya na huenda akaja kuwa kama wewe pengine katika kufanya hizi shughuli, na naamini hautamkataza, maana kuna ule msemo wazazi wanasema sitaki mtoto wangu afanye kazi ninayofanya. Wewe kwako hiyo hapana?
Hapana, yani hapana kubwa sana, lazima afanye. Yani siwezi kumkataza.
Huku kuna fursa bado, Kuna fursa huko.
Huku kuna fursa kubwa mno kwa sababu nikilinganisha kipindi naanza mimi na sasa hivi ni yani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa huko tunakoenda mbele ni kukubwa zaidi, kwa sababu hata mimi nakati nafanya naanza na nilikuwa natamani ilikuwa ni katika hali ya udogo, umeelewa? Lakini sasa hivi ni fursa kubwa mno. Kwa mfano mimi hapa, kwa vile sasa hizi sio muda wanakujaga saa 6, nina wanafunzi, ehe, nina wanafunzi wanafanya madarasa wanajifunza, na nina waajiriwa na walimu kipindi cha likizo, wale ambao tayari wana pasheni zao, yani mtu anapenda, anakwambia anapenda au nifanye kitu cha kujiongeza. Unajua sometimes sio lazima ufanye kitu unachokipenda eh. Ehe, ni kujiongeza tu. Sasa unaangalia najiongeza kwa namna gani? Ehe, watu wanakuja wanajifunza. Kwa hiyo nina walimu pia. Nina watu wenye ulemavu. Unajua mimi ni mkalimani wa lugha ya alama. Ehe. Na viziwi, watu wenye usikivu hafifu eh.
Ehe, nawafundisha hapa na wapo wengine ambao tayari wameshapata ajira, wamejiajiri. Na viziwi wawili ambao wako Dodoma, wamefungua ofisi pale. Nilifanya as a branch, lakini the end of the day
Muda tunasubiri muda umeisha, ndo unaniambia hii fursa nyingine. Kwa hiyo ulienda kusomea lugha alama.
Lugha alama.
Maana hivi hivi kwa sema hivi ni kufurahi. Kufurahi hivi ni hivi eh?
Kufurahi ni hivi.
Hivi.
Sana umpigia makofi au furaha hivi.
Hivi hii ndo nikumbuka. Ilikuwaje ukaenda kusomea hii?
Ah, hiyo nayo ni kitu ambayo nilikuwa napenda. Nilikuwa na rafiki zangu ambao ni wenye ulemavu. Ehe, na wao ndo walinivutia sana kusoma masuala ya kijamii, maendeleo ya jamii, kwa sababu pia nina kitu hiyo, wananiambia labda nina kitu hiyo. Mimi naona ni kawaida, lakini nina tabia ya kupenda sana watu wenye uhitaji especially. So nilikuwa na watu walikuwa wamezunguka, walikuwa wanapata changamoto sana wakati nasoma sekondari. Walikuwa wanapata changamoto, ni mtu ambaye alikuwa anasoma naye, walikuwa kama watatu hivi, wako mpaka leo, lakini na wenyewe. Kwa hiyo nikawa ninajitolea muda mwalimu anatufundisha ile, na mimi nawafundisha, nawaelekeza, mwalimu kasema hivi, kasema hivi. Sasa baadaye kwa kuwa walikuwa wana lugha yao, wanajua viziwi wana lugha yao ambayo ni ya darasani, sio kwamba kila kiziwi anaelewa hiyo lugha. No, ni mpaka wewe umeenda darasani. Kwa hiyo wakawa wananifundisha loko loko, lakini baadaye nakumbuka na kati nimeajiriwa Plan International nilifanya kazi hiyo. Nilianza kwa kazi ya ukalimani. Kwa hiyo nilifanya, walikuwa na project kule za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nikawa nimepata ajira kupitia hiyo sign language. Baadaye wakaniambia nenda kasome kwa sababu wanahitaji vyeti. Nikasoma hapo Mlimani kwa ngazi ya diploma mwaka mmoja tu kama na miezi 6. Kwa hiyo since kipindi hicho ilikuwa mwaka 2009. 2008, 2009 ndo nilisomea hivyo. Basi nika nafanya hiyo kazi.
Hivi ikitokea, kwa sababu tunasema kuna vitu vingine usipovisoma vinaondoka. Sasa hii huwa unajikumbusha kuongea ili
Ni kweli sio kuondoka tu, unajua hata hii wana mitaala yao kila baada ya miaka 10, sijajua sasa hivi, lakini mitaala yao unaweza kukuta kila baada ya miaka 10 wanaifanyia ile nanilii, wanasema kwa amend, kuna kuwaga na marekebisho ya alama, maboresho ya alama. Kwa hiyo ni sehemu chache sana. Kwa hiyo kusema kwenye kusahau, no. Yaani Siwezi kusahau.
Huwezi kusahau. Dati, mimi nakushukuru, naona tutapitiliza.
Siwezi kusahau.
Hiki kitu kingine nimekipenda sana cha mwisho, tabii na mimi niende kujifunza, japo nisema nimekwambia kuna baadhi walau na na mwangaza mwangaza navyo.
Una idea
Mtazamaji wa TBC1, ndivyo tunavyokamilisha BIMASHADA kwa siku ya leo, tukiwa tumemtembelea Dati. Ana mambo mengi, lakini uhondo amekuja kutoa mwishoni. Sisi tunajua tu yeye anatutengenezea mavazi tuonekane tupendeze, kumbe hata ni mtaalamu wa lugha za alama. Tamani hata angemaliza BIMASHADA kwa lugha ya alama, lakini ndio hivyo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Naitwa Shamimu Mlacha, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1.